Ambangile imekuwa sio kosa la kwanza kwa Noble.
Yeah.
Mimi nilisikiza interview ya Mtenje jinsi ambavyo alikuwa anaongea. Ndani yake unamwona mchezaji ambaye anaumia, lakini akasema kwa bao kama lile la kwanza hata mtoto mdogo angeweza pengine kulizuia lile bao lisiingie. Kwa hiyo utaona pia huyo mchezaji ni jinsi gani wao kama wachezaji wamefight uwanjani, lakini maumivu yamekuja kusababishwa na mchezaji mmoja. Inatajwa issue humu ya upangaji wa matokeo, inahitajika pia ushahidi, pengine tutakuja kuwasikia wenyewe Fountain kama wamemfukuza goalkeeper huyo na wana ushahidi, lakini hii sio mara ya kwanza kwa tukio kama hilo kutokea. Uliona chembe chembe zozote kwamba labda kuna upangaji wa namna hiyo ya matokeo, au tunaweza kusema kwenye mpira wa miguu ni bahati mbaya mabao kama haya yanatokea
Kwa bahati mbaya sana mi huwa na uanalyze mchezo pale ninapouona uwanjani. Kuhusu upangaji wa matokeo siwezi kuongea kitu ambacho sina ushahidi.
makusudi, labda pengine?
Kwa bahati mbaya sana, makusudi anajua yeye. Yeye ndo anajua kufanya makusudi au bahati mbaya, kwa sababu ukiniuliza mimi nitakwambia nimeona makosa mengi tu ya magolikipa kuanzia hapa mpaka barani Ulaya msimu huu tu. Sio yani miaka, maana nikisema miaka miaka kosa lile la John Noble yameshafanywa na magolikipa wengi wengi chungu mzima, na kwa bahati mbaya yeye atakuwa wa kwanza wala wa mwisho. Na kuhusu makusudi hiyo anajua yeye, mimi siwezi kukaa hapa na kusema makusudi ama bahati mbaya, hiyo atajua yeye. Sasa kama alifanya makusudi inabidi awaeleze kwanza wachezaji wenzake, kwa sababu atakuwa amewakosea heshima, kwa nini umefanya makusudi. Kama ni bahati mbaya imetokea, it happens, ndio kama alivyosema Mtenje. Yes, anavyosema hata mtoto mdogo anadaka, lakini hata yeye anaweza akakosa goli la wazi afu mtu mwingine akwambia hata mtoto mdogo pale anafunga. Kwa hiyo makosa huwa yanatokea. Kuhusu upangaji wa matokeo I'm so sorry, mimi siwezi kuongea kitu ambacho sina uhakika, kwa sababu utaulizwa njoo basi na evidence kwanza hapa useme. Kwa sababu kupanga matokeo ni kesi moja kubwa sana.
Fountain watatuambia kwa sababu si ni moja ya sababu ya kumnyoa.
Kwa hiyo kama ni kesi kubwa mtu atakuuliza njoo utoe ushahidi alafu hauna, utakuwa ni kama vile unaonekana mtu wa ovyo. Kwa hiyo mimi nitaanalyze kitu kilichotokea uwanjani.